I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Siku hii palikuwa na kikao cha uchaguzi wa viongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Cecilia ambayo ilikuwa jumuiya kubwa kidogo katika parokia hii. Parokia husika ilimtuma katibu wa parokia kusimamia uchaguzi huu. Huku Jumamosi moja kabla ya Jumamosi hii ya uchaguzi wa jumuiya hii, paroko parokia husika alifika na kufanya misa katika nyumba ya mama mmoja Mkatoliki mzuri ambaye awali alikuwa askari mstaafu, awali alikuwa askari wa jeshi la polisi, na wakati huu mama huyo alikuwa askari mstaafu wa jeshi la polisi la Tanzania, ambayo nyumba hii hata siku hii ya uchaguzi wa viongozi ulifanyika hapa hapa kwa hoja kuwa alikuwa na eneo kubwa, na hili lilikuwa sahihi kabisa. Siku hii ambayo paroko anafanya misa katika jumuiya ya Mtakatifu Cecilia, paroko wetu baada ya misa alisema maneno haya: hii jumuiya yetu ni kubwa, hivyo tumeamua kuigawa mara mbili. Kaya hizi za hapa zinabaki jumuiya ya Mtakatifu Cecilia na zile kaya za kule zitabaki jumuiya mpya ya Mtakatifu Birgitta. Hebu niwaulize swali siku ya leo, hapa jumuiani ni kaya ngapi ambazo zinatarajiwa kuwa katika jumuiya ya Mtakatifu Birgitta zimefika kusali? Naombeni msimame. Hapa alisimama mama mmoja tu ambaye alikuwa pia ni kiongozi katika jumuiya ya Mtakatifu Cecilia, huku Padre Msukuma akisema maneno haya: mama, upo mwenyewe tu, lo salale, mmeomba jumuiya lakini hamsali jumuiya, maana yake hamji kusali hata Dominika. Mama, sasa kweli peke yako utaweza kumwakilisha vizuri Mtakatifu Birgitta? Naombeni mpeni microphone aseme shida ni nini. Baba paroko, asante. Mama huyo alisema, pale tupo Wakatoliki wengi, ninawafuata mara nyingi majumbani mwao, lakini wenzangu watoi ushirikiano. Baba paroko. Paroko akauliza, ni Wakatoliki? Mama alijibu ndio. Paroko akasema maneno haya kwa ukali, na wapeni tahadhari, katika parokia hii sitaki hizo tabia. Kutaneni haraka na wenzako huko mlipo, waambie padri kasema mbadilike, na msipobadilika hii jumuiya mpya haitoanzishwa kamwe. Kawaambie wenzako, paroko anasema kwanza washiriki katika shughuli zote za jumuiya, waje kanisani kusali, huku watoe michango yote inayotakiwa na kanisa. Hivi nyinyi ule ukanda wote si mnafanya kazi kutoka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Mama yule ambaye alikuwepo katika jumuiya hii alikuwa amevaa miwani akasema, ndiyo baba paroko. Kwa nini hamui mfano kwa jamii inayowazunguka? Hii jamii ya Watanzania masikini, wakulima na wafugaji inawaonaje? Kwani kulipa zaka ni kiasi gani? Kusali jumuiya mnatumia siku ngapi? Kujumuika na Wakristo wenzako shida ni nini? Ni kiasi gani? Na waombeni mwe mfano kwa hii jamii, watendeeni mema hii jamii. Nyinyi ni mawakala wa kanisa popote mlipo. Binafsi mimi kama paroko natoka katika jamii hii huko kwetu, hata nyinyi huko kwenu mnatoka katika jamii hizi hizi. Si mmebatizwa, si mmepata komunio ya kwanza, na si mmepata kipaimara, na wengine hadi na ndoa. Naombeni mjirekebishe. Msikilizaji wangu, kumbuka hii ni Jumamosi ya siku aliyokuja paroko Padre Msukuma aliondoka zake, na siku ya uchaguzi wa viongozi wa jumuiya kongwe ya Mtakatifu Cecilia ilifika, na alikuja katibu wa parokia hii kusimamia uchaguzi husika. Katibu wa parokia alisema kuwa padri amewasamehe wale jamaa wa jumuiya mpya na uchaguzi wa viongozi wao utafanyika Jumamosi inayofuata, huku zile kaya zilizogawanywa katika jumuiya ya mpya zikishiriki lakini hazitopiga kura. Kabla ya uchaguzi huu, changamoto ya jumuiya hii ilikuwa ni moja tu. Mwenyekiti aliyekuwa anamaliza muda wake alikuwa mwalimu wa sekondari. Kidogo alikuwa anawashindwa kuwadhibiti vijana wa Katoliki kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, wakimwona kama mwalimu tu na wakichukulia kama jambo la kawaida. Uchaguzi unafanyika kwa ngazi zote. Sasa nafasi ya mwenyekiti imefika. Majina yaliyopendekezwa ni haya haya. Jina la kwanza lilikuwa la yule yule mwalimu wa sekondari ili aendelee na nafasi. Katibu wa parokia akasema hapana, pendekezeni na jina lingine ili kura zipigwe.
Majina mawili, maana kanisa sio fukara la walei, kanisa sio fukara la waamini. Kisha muungwana mwingine akapendekeza jina la kijana mmoja wa Kihaya ambaye alikuwa na nafasi ya mkurugenzi wa idara moja ya sera na mipango serikalini. Haya majina mawili yakapigwa kura na huyu kijana wa Kihaya alishinda kwa kura nyingi na yeye kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii. Katibu wa parokia akasema kuwa kuna nafasi imebaki kiporo, kuna kaka mmoja yule mweusi mrefu nampendekeza na yeye, je, napendekezeni na jina lingine wagombee nafasi ya mwenyekiti wa UWAKA wa jumuiya hii. Jumuiya hii ikakubali, kura zikapigwa, kaka mweusi akashinda, ambaye ndiye mtayarishaji wa makala haya, ndiye MwAnA kWeTu. Uchaguzi ulikamilika vizuri, na juma lililofuata zamu ikawa kwa jumuiya ya Mtakatifu Birgitta, nayo ikapata viongozi wao. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kanisa la Tanzania lina mchango mkubwa katika kuhakikisha waamini wake bila kujali kazi zao wanazofanya wanaishije katika maisha yao ya kila siku. Kikubwa kama sie waamini tunachepuka, kanisa lazima lijitahidi kuturudisha katika kundi, na hilo ni jukumu kubwa la kanisa la Tanzania kwa sasa. Kwa hakika tangu mwaka 2016 vyombo vya ulinzi wa Tanzania vinalalamikiwa mno.
Za nchi yetu. Utekaji huu umepelekea ulinzi wa haki ya uhai ambayo ni haki ya msingi kupotea, kwani hatusikii walio hapa kulinda uhai wa Watanzania kulaani au kukomesha huu utekaji na kutoweka kwa watu. Ni takriban zaidi ya miaka miwili matukio haya yamezidi kukithiri na kuwafanya Watanzania wajiulize, iweje watekaji hawa wawe na nguvu kuliko vyombo vya ulinzi wa watu na kuliko wale wenye mamlaka ya kuwaletea watu matumaini ya kuishi na usitawi wake. Dalili za kukomesha utekaji hazionekani wala hatusikii kulaaniwa kwa matukio hayo. Ikumbukwe kuwa uhai wa kila mwanadamu unadhihirisha utukufu wa Mungu. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu ni kiumbe wa pekee ambaye hakuna mwenye haki au mamlaka ya kumwondolea uhai wake. Kazi ya serikali ni kulinda uhai wa kila mwanadamu. Kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Tanzania, kila mtu ana haki msingi ya uhai wake na kuhakikishiwa kuwa Haki hii inalindwa kwa gharama zozote zile. Askofu, tunataka serikali kuhakikishia raia na watu wote usalama wa haki ya uhai kwa kila mtu bila ubaguzi wowote. Uchaguzi mkuu una maana tu endapo watu wanapata viongozi wenye kulinda na wenye kutetea uhai. Wagombea wa vyama na vyama vyao kwa mujibu wa ibara ya 3 na ya 5 walipaswa kuonyesha uwezo na moyo wa kuwashinda watekaji na wauaji.
Na hali imekuwa tete Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kanisa kwa sasa lina jukumu kubwa la kujua wale waamini wake katika kila Chombo cha ulinzi wanakotoka. Je, mikono yao imeshiriki kufanya nini katika haya yaliyotokea, katika haya yanayolalamikiwa? Kama yupo Mkristo aliyekengeuka, lazima kanisa lihakikishe anarudishwa kundini. Hapa tangu kwa aliye mdogo hadi kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni Wakristo, ambapo tumeshuhudia Watanzania wakidunguliwa, kupopolewa na risasi. Mwaka wa 2025 Watanzania wamekuwa ndege. Kinyang'arika gani huyu amefanya ufedhuri?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yaani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kwa hakika wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama lazima wawajibike, hakuna kuficha katika hili. Kisha ndipo tuje kwa walio wadogo, mmoja baada ya mwingine. Kumbuka maneno ya yule paroko, yule aliyekuwa anaongoza zile jumuiya kadhaa, lakini zikiwamo jumuiya mbili za Mtakatifu Cecilia na Mtakatifu Birgitta zilizotajwa katika kisa hiki. Kumbuka maneno haya ya paroko: katika parokia hii sitaki hizi tabia. Kutana na wenzako huko mlipo, waambie wabadilike, na wasipobadilika hii jumuiya mpya haitoanzishwa. Kawaambie wenzako, paroko kasema washiriki shughuli zote za jumuiya, waje kanisani kusali, huku watoe michango yote inayotakiwa na kanisa. Nyinyi ule ukanda wote mnafanya kazi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, kwa nini hamui mfano kwa jamii inayowazunguka? Hii jamii ya Watanzania maskini, wakulima na wafugaji. Kwani kulipa zaka ni kiasi gani? Kusali Jumapili ni muda gani? Unatumia siku ngapi? Kujumuika na Wakristo wenzako shida ni nini? Ni kiasi gani? Na waombeni muwe mfano kwa hii jamii inayowazunguka. Watendeeni mema hii jamii, maana nyinyi ni mawakala wa kanisa popote mlipo. Mimi huko kwetu natoka katika jamii kama hii, hata nyinyi huko kwenu mnatoka katika jamii hizi hizi, alisema baba paroko. Si mmebatizwa, si mmepata komunio ya kwanza, si mmepata kipaimara na wengine hadi ndoa. Na waombeni mjirekebishe. Msikilizaji wangu, haya yalikuwa maneno makali, maneno sahihi kwa wahusika siku hiyo, na ujumbe ulifika. Kwa hakika yanayosemwa ni mengi, ikiwamo utekaji, utesaji, ubakaji, ulawiti, na baadhi ya jamii zinalalamikia kuasiwa siku ya tarehe hiyo. Kubwa zaidi kudunguliwa, kupata vilema, na wengine wameuawa, na wapo waliopata miili ya wafu wao, na wapo ambao wanaitafuta miili hiyo mpaka kesho, wakitaka waipate ili waizike, wengine wakizika nguo za wapendwa wao. MwAnA kWeTu anaamini kuwa katika ufedhuli huu wapo Wakristo na wapo Waislamu kutoka katika taasisi hizi zinazolalamikiwa, pengine wameshiriki kufanya utovu wa nidhamu. Lazima hapa kwa wale Wakristo, kanisa lazima liwaadhibu, tangu viongozi wao hadi yule mdogo kabisa, yule wa mwisho.
Hivi tujiulize, vijana wadogo katika vyombo vya ulinzi na usalama ambao ndio kwanza wameanza kazi, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, hata miaka mitano, wanajifunza nini katika hali kama hii? Hapo baadaye wanaweza kufanya matukio zaidi ya mabaya zaidi ya haya, matukio ya aibu. Hebu tujiulize, hii hoja ya baadhi ya watu kuasiwa, pata picha hii. Wewe unayewaasi wenzako, kama baba yako angeasiwa, je, ungeweza kuzaliwa katika huu ulimwengu wa leo? Kama babu yako angeasiwa, baba yako angezaliwa? Kwa na wewe jiulize, usiwaasi wenzako kwa faida nani? Hii ni uhalifu wa hali ya juu kabisa ambapo hauvumiliki. Kwa hakika kwa leo inatosha sana. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka, kanisa sio fukara wa walei. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.